وأسلم على من يقول يوم القيامة أمتي أمتي، محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وحزبه الأواه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni amri nimepewa na wenye hadhara na wenye shughuli na wenyeji wangu, sina budi na mimi nitekeleze amri niliyopewa, ama kwa mazungumzo, kwa maneno, kwa mawaidha, kwa khutba, kwa nasaha zishatolewa tukazifanyie kazi. Yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza mtu kwenye pepo yake kwa jambo dogo tu. Inawezekana Mungu akakuingiza kwenye pepo kwa kitu kidogo tu, na inawezekana Mwenyezi Mungu asiangalie lile unaloliona wewe kubwa kabisa, kwa kuchukulia kwenye nafsi yako hili jambo nililolifanya ni kubwa, Mwenyezi Mungu atanilipa malipo makubwa. Sasa Mungu inawezekana asiangalie hilo kubwa, akaliangalia hili dogo na akakuingiza ndani ya pepo, ikawa kwako wewe kama vile hiba, minha, ofa, ikawa kwako wewe ni tunu, ikawa kwako wewe ni zawadi. Maana yangu ni kwamba usiudharau wema wowote, wema wowote usiudharau. Inawezekana huo wema kidunia dunia mnasema kutoana mashavu, inawezekana huo wema ukakutoa shavu kwa Mungu wa khera, sio duniani. Wema usiudharau, na hilo uliloliona wewe kubwa umelifanya, vile vile usilichukulie kwa ukubwa ukaona kwamba mimi moja kwa moja ndio nishafaulu wa peponi. Mungu inawezekana akalipiga teke, akaliweka pembeni, akaliangalia hili dogo. Kwa upande mwingine usidharau vile vile ubaya. Yawezekana ubaya huo Mungu akakukasirikia, akakuingiza kwenye adhabu yake. Wapo walioingia peponi, tukisema hivi, kuna wale al-asharatul mubashirina bil janna, kuna wale 10 maarufu ambao wameingia peponi kwa mujibu wa kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad. Saadun Saidu bin Auf, Talhatu wa Abu Ubaida wa Zubairi sadatu ghurar. Ongeza Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman. Hao 10. Imamu al-Busairi amewataja katika Mudharia, Saadun Saidu mpaka mwisho, alafu ongeza hao wanne, jumla 10. Hawa wamebashiriwa na mwenyewe Mtume Muhammad kwamba hawa wa peponi. Ukasha naye aliingizwa katika orodha, lakini Ukasha hayupo katika orodha ya hawa 10. Ukasha yeye namba nyingine. Hapo ndo utajua kwamba hawa wamechaguliwa 10. Tunasema 10 kwa sababu hadithi imekuja kwenye kauli moja. Ndio maana tunasema 10 wamebashiriwa pepo, kwa sababu Mtume aliwatamka kwa pamoja. Lakini wapo waliobashiriwa pepo ambao ukitoa kwenye hadithi hii, Ukasha sabakaka biha Ukasha, aliposema Mtume maneno marefu, Ukasha akamwambia Mtume, udu Allah an yaj'alani minhum. Hatuna haja ya kuyataja, tusirefushe muda. Mungu ni Muhammad, naomba niombee kwa Mungu na mimi nijalie niwe katika hao. Mtume akamwambia anta minhum, Ukasha, na wewe wa peponi. Mtume kamtamkia tu lile neno lake, Mtume, na mimi niombee niwe wa peponi. Umeona, kaomba tu pale pale, anta minhum, wa peponi na yeye. Lakini Abdullah ibn Salam sio katika wale 10, lakini na yeye wa peponi. Yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, fadakhala Abdullah ibn Salam faqamu ilayhi ashabu an-nabi sallallahu alayhi wasallam فأخبروه بذلك وقالوا له أوثقنا أخبرنا بأوثق عمل ترجو به قال إني لضعيف وإن أوثق ما أرجو به الله سلامة الصدر وترك ما لا يعني. Hadithi amepokea Imamu Tirmidhi. Naye kabashiriwa pepo. Mtume aliwaambia maswahaba ataingia sasa hivi hapa mtu wa peponi.
Huyu mtu wa peponi mtu gani? Wakawa wanaangaliana nani? Akaingia Abdullah ibn Salam. Walikuwa wanajua labda kuna mtu atakayeingia katika wale wakubwa, Abdurrahman bin Auf, sijui nani, Abu Ubaida, sijui Khalid. Kaingia Abdullah ibn Salam, huyu wa peponi. Kuna riwaya imekuja mara tatu, Mtume akasema ataingia mtu wa peponi Abdullah ibn Salam, ataingia mtu wa peponi Abdullah ibn Salam, mpaka mara tatu. Abdullah ibn Umar akaenda kwake kumwangalia, kuna kitu gani anakifanya mpaka huyu ameambiwa peponi. Abdullah ibn Salam akaenda kwake usiku, umefika muda wa kunong'ona na Mungu, umefika muda wa kutaladhadh na Mungu, umefika muda wa kulia na Mungu. Hamuoni kusimama kama vile wanavyosimama wengine usiku mzima anafanya ibada, wala hamuoni kusoma Qur'ani sana, Anaona amemwaga mbavu tu analala. Sasa huyu kuna jambo gani analolifanya la ibada na mbashiriwa pepo? Sio mtu wa kukesha usiku kuswali sana. Usidharau wema, kumbe kuna jambo analolifanya yeye jema. Baada ya siku tatu akamuuliza, sisi tumeambiwa wewe ni mtu wa peponi, hebu kuna amali gani unayofanya tuambie. Mimi siona, sio mtu wa kuswali sana, wala sio mtu wa kufanya kadha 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 kadha, sijui sunna, tahajjudi, kusoma sana Qur'an, kuna kitu gani? Akamwambiaje? Inni la dhaif wa inna awthaqa ma arju bihi Allah salamatu sadri wa tarku ma la yani. Mimi ni dhaifu, lakini kuna vitu viwili mimi nimevikamata. Kwanza, salamatu sadri, kifua changu kina amani. Mimi sina ugu na mtu, mimi sina eti wewe siongei na wewe mpaka siku ya Kiyama. Mimi sina hiyo salamatu sadr. Illa man ata Allah biqalbin salimin, salamatu sadr. Mimi sina, nimekosa, umeninyima, halafu nikakwambia kama haunipi mimi na wewe basi. Kuna watu wana mwaka, wana miaka miwili hawaongei. Tena inawezekana sababu ndogo, wengine kwenye nyumba ushuani, eti ushuani, uswahilini. Inawezekana ni kichumvi tu, kanyimwa chumvi, aongei na mwenzako. Mwaka, miaka miwili wapo haongei na mwenzake, nongwa, roho imekuwa nyeusi. Inawezekana kwako huko kujishusha, kujiweka chini, ukasema niongee na wewe, ukajiweka chini. Kwani nini? Ukasema basi mimi nimekusamee. Hasa mfumo huu upo kwa kina mama. Nguo mzuri leo wamependeza, alhamdulillah. Sijawaangalia, nimeangalia huko, msinifikirie vibaya. Wamevaa vizuri, wamependeza, lakini angalia kesho, kesho kutwa, pengine ndani wanakaa nyumba moja, huyu ubavu, huyu ubavu. Tena wengine inawezekana ndugu hawaongei. Hiki ndo salama tu sadri. Sasa wewe mwanamume usiwe kama jike. Wewe mwanamume, ile arrijalu qawwamuna ala nisai, sio kupiga mangumi kuwapiga wanawake, wala sio kuonesha umemba, wala sio kwamba eti ukija nyumbani kwako uwe kama simba au chui. Kuvumilia ndo arrijalu qawwamuna ala nisa. Ila min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe na mkeo, ile mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Wewe uwe na huruma. Hii mawadda kwa mwanamke, wewe ukiwa na huruma, yeye ataleta mapenzi kwako, atakupenda. Sio wewe tena unune, wewe ukasirike. Hii ni sifa ya kike.
Sallu ala nabi.
Hatutukanani, tunaambizana ukweli na tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad. Kama unampenda kweli kidhati Mtume, kesho tukiamka, leo tukilala, safi qalbak an hadhihi radhail, safisha moyo na haya madudu machafu machafu haya. Nasema hivyo kwa sababu wapo. Sasa wewe muda mwingine inawezekana mtu labda amekunyima kupiga dufu, kupiga nai, kasida, umekasirika. Unakasirika nini? Natoa mifano huku na huku. Hapana, siongei naye yule. Hilo halimo. Alichofaulu Abdullah ibn Salam hakuna chengine. Nini? Salama tu sadr, moyo wake bardi. Na Muislamu ndio inabidi awe hivyo, ndio Uislamu. Al-inqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammad, ndio Uislamu, kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Jambo la pili, watarku mala yani, ndio hiyo kasida. Wa sharafun lilqalbi an yuhibba Muhammada, sharafu ya moyo, wewe usipende chengine, mpende huyu Muhammad.
Yaani moyo wako kama una sharafu ya kupenda kitu kingine asiyekuwa Mtume Muhammad, we khasir, we khaib, we ghafil, we sahi, we lahi, we umeghafilika, yani we umeferi. Vipo vitu utavipenda bila shaka, utapenda, utampenda mkeo hakuna shida, si mkeo mpende. Utampenda mwanao hakuna shida, si mwanao mpende. Lakini sikupelekee we mpaka kuna vitu ambavyo la hadha la, la nasiba la, la fi dunia wala fil akhirah, havina nafasi kwa Mungu yoyote, wala hawana thamani yoyote kwa Mungu. Unavipenda tena unaathiri mpaka dini yako muda mwingine kwa sababu ya kupenda mtu fulani, msanii dola fulani anakupelekea huyu msanii mpaka naye unafanya kama anavyofanya yeye. Mara umetembea mapaja wazi, mara umetembea mstari wa matiti unaonekana, mara nawe unaenda kujichora matatu, mara unatembea na mataiti, mara umeweka midude sijui miwigi, kisa kwa sababu ya mapenzi. Hii sio alaka, ma hadhihi alaqatu alhaqiqiyya. Haya sio mahusiano ya uhakika. Mahusiano ya uhakika kwenye moyo wako wewe Muhammad bin Abdullah, haya ndio mapenzi ya uhakika. Salamatu sadri wa tarku ma la yani. Ndio maana tarku ma la yani, nini maana yake? Kullu ma la yuqarribuka ila Allah fahuwa la yanika. Ndio la yani. Kila kitu ambacho unajua hiki akinifanyi mimi nikawa karibu na Mungu, kiache. Ndio min husni islami almar'i tarkuhu ma la yanihi. Yani hili jambo halinifanyi mimi nikawa karibu na Mungu, linakupotezea mpaka dini yako, Uislamu wako, liache. Huyu aliingia peponi kwa sababu ya moyo wake kuwa salama. Ongea na jirani yako, ongea na ndugu yako, ongea na jamaa yako, ongea na mwanafunzi mwenzako, ongea na unaona huyu hapa kwangu kuna maslahi au hakuna maslahi, ongea naye. Namalizia, usiudharau wema. Jambo dogo tu. Mmoja katika watu wa Bani Israil, Mtume alimsema akasema, baghiyatun min baghaya Bani Israil. Huyu mtu alikuwa ni mchafu, kwa lugha ya kueleweka mnasema mzinzi, alikuwa malaya. Tupo darasani, hatutukani. Mzinzi haguswi isipokuwa ataenda, akikonyezwa kafata, ndio sifa yake. Lakini alikuja akaingia peponi. Usidharau wema kwa kitu kidogo tu. Alikwenda katika daura daura zake, anazunguka zunguka, mara ghafla akakuta kisima. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Akavua viatu vyake akatumbukiza mle ndani, akachukua maji akanywa. Mara ghafla, fa idha kalbun yalhathu yakulu thara min al'atash faqalat laqad balagha hadha alkalbu mithla alladhi kana qad balagha minni. Akamwona mbwa, mbwa naye anapita, amekuja pale, mbwa naye anatoa ulimi wake, maana yake ana kiu, kasimama mbele yake. Akachukua kile ile kiatu chake akatumbukiza ndani ya kisima, akavuta yale maji, akamshika mbwa, akampa yale maji mpaka yule mbwa akashiba na akatosheka na yale maji. Kampa nani? Mbwa. Wema aliofanya, lakini sifa yake mzinzi. Kupitia hilo Mtume anawaambia maswahaba, fashakara Allahu lahu faghafara lahu faadkhalahu aljannata. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu ule wema wake mdogo ule akauzidisha akauzidisha akauzidisha, faghafara lahu, akamsamehe dhambi zake zote. Wema unaofanya kumkirimu yatima, kumsomesha mtu, kumsaidia jirani yako ana shida, inawezekana huo wema mmoja Mungu akaurudia maradufu maradufu, yale mabaya yako yote yakafutwa. Faghafara Allahu lahu, Mungu akamsamehe dhambi zake zote. Faadkhalahu aljanna, Mungu akamuingiza peponi. Wa inna lana fil bahaimi ajr. Masahaba wanamuuliza Mtume, kwani sisi kuwapa hapa wanyama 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 tuna malipo sisi? Tumekwambia naam, fi kulli kabidin ratbatin ajr. Kila kiumbe, sio mnyama, mpaka kina nzi na kina sisimizi na kina mende, ukiwapa wakishiba wakala, wewe unapata thawabu. Yawezekana wema wako unaofanya kumfanyia jirani yako au mtoto wa jirani yako, Mtume Muhammad akafurahi, ikawa sababu ya wewe kukushika mkono siku ya Kiyama ukaingia peponi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Jamani, tusidharau wema. Kumbe.